Sasa jamaa atoa khutba ya Ijumaa, hajui awaelekee vipi wale jamaa, maanake akiangalia hivi pale jamaa wale wapiga, akiangalia hivi wale wapinga. Sasa mtapenya vipi? Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Jamaa atafuta njia apenye katikati katika jambo ambalo halipenyeki katikati. It's either black or white, wewe wapinga ama waunga. Maana hakuna katikati kusema kuwa mimi sipingi naunga, mimi naunga sipingi, huwezi. Lakini wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Mimi hawa ndio sema na iktibasi katika ile aya, ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hawa ndio wazushi wenyewe hao. Yani huyu huyu anayezungumza hivi hajui enda huko, hajui enda huko, yeye pia mzushi kama wale wengine. Jamaa akawavuruga vuruga hapa, akawazuga zuga hivi, kisha akatoka. Sasa jamaa mmoja ameswali Ijumaa pale, ananiambia tumetoka pale bwana, twashindana na wenzetu. Yule bwana anasema umemsikia khatibu Wahabi mwenyewe amekubali kuwa yafaa maulidi. Na yule mwingine anambia ah, wewe ukuelewa, mimi nafikiria ninaelewa, anasema haifai. Umeona, si huyu asema yafaa, mimi anasema yafaa, anasema haifai, ukawa wataka kupita katikati. Wakasema lakini si shekhe yuko yule, tumwambie bwana atuwekee wazi zaidi. Unaelewa, wazee wa kupindisha. Akafuatwa bwana, jamaa akasimama, si baada al-maghrib hivi, bwana kuna watu wasema mimi nimezungumza hawaelewi, ninasema yafaa ama haifai, mimi sitaki kuingilia mtu, sitaki kusema hivi au vile, wajua nini. Huyo akapenya akaogeuza, huyo akatoka na kichochoro kingine, huyo shekhe akatoka salama jiona yeye salama salmin. Alafu awamu anasema ona haingilii mtu, ghashash ghashash, ameshawaghushi watu, ashawatia watu katika haraj, hawajielewi. Sasa usije ukawa katika hao.